A 52-seater Tahmeed bus crashed into a PSV matatu last night. According to witnesses, the accident occurred around 1 a.m. when the bus traveling from Mwembe Tayari encountered mechanical issues while going downhill and rammed into a Mikindani matatu at the Kibarani flyover. The bus's brakes are said to have failed, causing it to reverse and hit the matatu, which belonged to the Miritini sacco. Speaking at the scene, Chaani area member of County Assembly, Munari Sef Juma, called upon drivers to be cautious and also vehicle owners to ensure regular inspections and repairs, especially during the rainy seasons. Fatalities were reported in the incident that saw at least 3 vehicles and a motorbike destroyed.
Ghafla nikaona kama mtu ameruka kwa basi, pia mimi nika decide nikaruka. So immediately kuna jamaa walikuwa wanakuja na boda wanaingia kwa line mahali basi ilikuwa inakujia, lakini unfortunately like ilikuwa on their side, wakaruka, basi ikapitana ile bodaboda. Ukienda pale kwa ile basi utapata bodaboda iko chini ya basi.
Pia tunashukuru Mungu kwamba hakuna maafa kufikia sasa, lakini tuombe maafisa wa traffic wala wa NTSA na wale wenye magari waweze kuwajibika kuhakikisha kwamba magari yao yameweza kufanyiwa service, kwa sababu kama hii ambayo tumeshuhudia hapa, haya ni maafa ambayo labda angeweza kuzuilika.
Nilikuwa nimetoka kibarua nikapandia gari hapo sehemu za kona Shimanzi, gari ya Mikindani. Sasa tulipokuwa tuelekea Mikindani, nilipofika hapo Kibarani nikatoa simu yangu, nilikuwa nataka kulipa na M-Pesa. Mara kidogo nikasikia impact, kitu imetugonga, nikapoteza fahamu kidogo tu kama sekunde kadhaa. Sasa ile kutoka kuja kujitoa, huyo dereva pia alikuwa ashafinywa tayari, wengine wako wametupwa nje. Sasa kuja kujitoa kutoka nje ya matatu, naona gari basi ya Tahmeed hapo kando imetoka sehemu za juu, ime lose control mwelekeo, ndo ikatugonga hiyo matatu yetu, unaona. Sasa kuanzia hapo sasa ndo baadaye nikaambiwa nikuje ningojee ambulance nikuje hospitali.
And of course, we wish a speedy recovery to